Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Leo nitakurudisha miaka 1905 mpaka mwaka 1907. Hapa tunaiongelea vita ya Majimaji. Vita ya Majimaji vilitokea kati ya mwezi Julai mwaka 1905 mpaka mwezi Agosti mwaka 1907. Vita hivi vilianza katika vilima vya Umatumbi kaskazini mwa mji wa Kilwa mnamo mwezi Julai mwaka 1905. Waanzilishi wa awali wa vita hii walikuwa ni Wamatumbi chini ya uhamasishaji wa mganga wa jadi au nabii aliyejulikana kwa jina la Kinjekitile Ngwale. Neno Kinjekitile lina maana ya kimeniitikia Kimatumbi. Jamaa huyu alikuwa ni mganga wa jadi wa Kimatumbi. Inasadikiwa kuwa au inasemekana kuwa alizama katika mto Rufiji na kuibuka baada ya siku mbili akiwa na mizizi ya dawa hiyo inayogeuza risasi kuwa maji. Wao walikuwa wanaamini dawa hiyo itageuza risasi kuwa maji. Wajerumani au wakoloni walipokuwa wanarusha risasi zao, wao walikuwa wanasema mashe, wakiamini risasi hizo zitageuka na kuwa maji. Vita vya Majimaji vilienea kama moto katika nyasi kavu na kusambaa katika makabila ya Wamwera, Wangindo, Wapogoro, Wangoni, Wabena, Wasangu na wengineo. Watu hao walipigana kupinga kukandamizwa na kulazimishwa na wakoloni wa Kijerumani namna ya kuishi, mazao ya kuzalisha na nani wa kumtumikia. Jina la vita hivi lilitokana na imani ya matumizi ya dawa iliyochanganywa na maji, punje za mahindi na mtama zilizosadikiwa kuwa zitampa mpiganaji kinga ya kutodhulika kwa shambulio la risasi za majeshi ya Wajerumani. Inakadiriwa kuwa watu 75,000 walipoteza maisha yao ukanda wa kusini mwa Tanzania baada ya vita. Katika eneo la Ruvuma inakadiriwa kuwa zaidi ya watu 1,000 walipoteza maisha yao. Wapiganaji hao walipigwa vibaya na Wajerumani kutokana na imani yao ambayo walikuwa wanaiamini ya hiyo dawa waliopewa na Kinjekitile Ngwale yenye kugeuza risasi kuwa maji. Ila hali haikuwa hivyo. Risasi ilikuwa inaingia na haikugeuka kabisa kuwa maji. Baada ya vita, viongozi na askari walioshiriki katika vita walikamatwa na kuhukumiwa kunyongwa mpaka kufa. Na tarehe 27 ya mwezi Februari mwaka 1907 ilikuwa siku ya masikitiko makubwa kwa watu wa Ruvuma, ambapo kadi ya watu 60 walinyongwa kwa sababu ya kushiriki katika vita. Baada ya kunyongwa, mili yao ilizikwa katika kaburi la halaiki lililoandaliwa na wafungwa kwa muda wa miezi miwili. Siku tatu baadaye, chifu wa Songea alinyongwa na kuzikwa katika kaburi lililoandaliwa na kaburi la halaiki. Pichani ni kaburi la halaiki walipozikwa mashujaa wa vita ya Majimaji. Watu waliozikwa hapa unaambiwa ni zaidi ya 66. Eneo lililozikwa mashujaa hawa limekuwa eneo muhimu. Tukio hili lilikuwa la huzuni sana kwa watu wetu, hivyo watu hawakulizungumza kwa kitambo kirefu. Baada ya uhuru mwaka 1961, baadhi ya wazee walianzisha harakati za kuwakumbuka mashujaa hawa. Walianza kufanya maombi yao na maadhimisho katika eneo lililo karibu na eneo walilonyongewa wapiganaji hao. Shughuli hizi zilifanyika katika nyumba ya Padri Chengula. Hiyo ni historia fupi ya vita vya Majimaji vilivyopiganwa kuanzia mwezi Julai mwaka 1905 mpaka mwezi ya Agosti mwaka 1907. Jina langu naitwa Middlesimba. Usisahau kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tunalo ni Middlesimba. Bye bye till the next time. Asikwambie mtu, kuwa bize na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middlesimba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middlesimba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download, Ukishamaliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa, raha ya maisha ili maisha yanoge. Fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Au unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya middlesimba.
WeAreEverywhere.
Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you. Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you.
Karibu katika chaneli yetu ya middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.